Nimekuja hapa kwenye ziara ya kikazi kukagua mradi wa kituo cha kupozea umeme cha Inyonga, lakini nimeona nikiwa pale kazi nzuri sana iliyofanywa na kwamba mwezi wa 9 mkoa huu, wilaya hii itatumia umeme wa gridi ya taifa. Tunakwenda kuachana na majenereta ambayo yanatumia pesa nyingi sana kama bilioni 2 na kila mwezi kwa kuendesha majenereta na kuwasha umeme ndani ya mkoa wa Katavi. Sasa tunakwenda kuachana na hayo na sasa tunakwenda kutumia gridi ya taifa. Umeme ni tegemeo kubwa la uchumi wetu binafsi, lakini uchumi wa viwanda, uchumi mkubwa. Na ndio maana katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 tuliahidi kuhakikisha kwa nchi inazalisha umeme wa kutosha ili kukidhi mahitaji ya kiuchumi, na tuliahidi kukamilisha usambazaji wa umeme katika vijiji vyote na maeneo ya pembezoni. Nashukuru kwamba mkuu wa mkoa amesema kazi hii inaendelea vizuri. Nimeonyeshwa pia jinsi TANESCO wanavyofanya kazi ya kujenga laini ambazo zitapokea umeme kutoka kituo kikuu Ubungo, lakini pia kusambaza umeme ule katika maeneo mengine. Na katika kazi ile vituo vitatu vinajengwa. Kuna hicho kituo cha Inyonga, lakini chenyewe kitapokea kutoka Sikonge na alafu Inyonga itapeleka Mpanda. Vituo vitatu vya aina ile vinajengwa. Na mradi huu thamani yake ni shilingi bilioni 48. Kwa bilioni 48 zimetoka serikalini, tumezitumia kuhakikisha mkoa huu unapata umeme wa kutosha. Lakini mradi huu unaendana sambamba na mradi kama nilivyosema wa njia za umeme, ambao ule mradi wa njia za umeme kupokea na kupeleka umeme gharama yake ni bilioni 116. Hizo ni pesa nyingi sana ndugu zangu. Kwa hiyo niwaombe sana Wanakatavi tutunze mradi huu.